Naam, tuanze taarifa hizi. Mimi ni Ite Brandford Namure. Washikadau wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Bungoma wakiongozwa na Rachel Chebet ambaye ni mwenyekiti wa Bungoma County Civil Society Coordination Unit wametoa hisia kali kufuatia utendakazi duni unaoendeshwa na serikali ya kaunti ya Bungoma. Viongozi hao wamedai mara nyingi zabuni hutolewa kwa ubaguzi, hali ambayo imerudisha maendeleo nyuma na kumtaka gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Makelo Lusaka kuweka wazi shughuli za kaunti na vilevile kuwa makini na afisi yake.
Tena mara ya pili kukuzia kuhusu AKBO, mambo ya tenders Bungoma County. Mambo ya tenders Bungoma County, wamama, vijana na walemavu hawapati. So inaonekana ni project ya watu wakubwa, wafanyikazi wa county ndio wanapata hayo. Tungependa kuuliza gavana aingie kwa procurement office, aangalie vyema, achunguze vizuri, kwa nini hao wamama, vijana na wengine hawapati hayo ma tenders yenye inatakikana itufikie, kwa sababu unapopatiana hiyo advertisement wanasema wamama, vijana na walemavu, lakini ukifika huko ni watu wenye wanaendesha magari, watu wakubwa wakubwa ndio wako nazo, ndio wanajenga kila kitu, ndio wanatoa services.
Tenders, yes.
We are just requesting Mr. Governor aangalie vyema kuhusu haya, wamama wanalalama huko nje.
Zia ni kwamba budget ya Bungoma County mwaka huu 2024-2025 kuna pesa zimefichwa. Nataka kujua gavana wa Bungoma atuambie kwa nini wameweka shilingi milioni 64 for matters resource mobilization. Wameweka shilingi milioni 20 kwa hii budget for general administration in the Department of Finance. Jambo la mwisho kwa hii department, wameweka shilingi milioni 10 for Madaraka Day celebrations in Bungoma. Tunajua Madaraka Day celebrations is a national function. Kwa nini shilingi milioni 10 wekwa kwa budget na inaletwa kwa sherehe ya siku moja kununua maji na maandazi? Hizi fedha zinufaisha watu wa Bungoma, na tunataka governor atuambie. 10 million for Madaraka Day is not allowed by we as civil society organizations. We want a really value for money for the people of Bungoma County.